Wangusa, mkurugenzi wa Culture and Development East Africa. Hii ni mara ya pili tumefanya hizi awards za NOW-US Awards na tumeridhika kwa sababu tumepanua. Mara ya kwanza tulikuwa tunaangalia tu kipengele kimoja cha jinsia, jinsi ya kutumia sanaa kutoa ujumbe kuhusu mambo ya wanawake, lakini sasa hivi tumepanua na tumetoa tuzo kwa vipengele 9. Yes.
Mnataka kuwasukuma zaidi kupitia hii sanaa, watu wanafanya sanaa kwa ajili ya maendeleo. Tuzo hizi mnafikiri pengine zitawabadilisha kwa kiwango gani na wengine kuvutika, pengine mwakani tuone ushindani ukiwa mkubwa zaidi?
Yeah, of course tulikuwa tunataka at least tuwatambue watu wajue kwamba sio tu kwenye upande wa muziki na filamu zile tuzo kubwa, lakini wengine wanatumia sanaa, kwa mfano sanaa za jukwani, kutoa ujumbe. Kwa tunataka kuonyesha kwamba hii sekta ya sanaa ya creative economy, I mean ya culture and development ni pana, sio tu sehemu ya uchumi uchumi wa ubunifu.
Okay.
Yeah.
Una ujumbe gani sasa kwa washiriki na wale ambao pengine watatamani mwakani kushiriki kwenye tuzo?
Kwanza ujumbe wangu ni kwenye wadau partners waweze kujiunga mkono, kuunga mkono na sisi ili tuweze kusonga mbele, tupate hela ambayo tunaweza kuwapa waendelee na kazi zao kama miradi. Mwaka jana tuliweza kutoa fedha kama milioni 5, mwingine alipata milioni 25, mwingine milioni 10. So tunategemea kupata wafadhili mbalimbali waweze kutupa hizo fedha ili tuweze kuwapa waweze kusonga mbele na kazi zao.
Okay, una swali au
Sijasikia kuna hiyo hela, maana humu hela zimekuwa nyingi.
Nilisema mwaka jana kwa kupitia udau wetu na Voice tuliweza kutoa fedha milioni 25, 10 na watatu alipata milioni 5 ili waweze kuendelea na miradi yao. Mwaka huu tu hatujatoa fedha, lakini tumeweza kutambua watu ambayo wanafanya kazi kwenye sekta mbalimbali. So tunatamani mwakani tukipata wadau mbalimbali tuweze kuwapa na fedha, sio tu cheti na ile trophy, lakini tumefurahi kwamba angalau tumewatambua watu wapya.
Ukiacha hiyo trophy kama motisha, mmewapa tuzo leo. Je, kuna namna yoyote ambayo CDEA inajaribu kutengeneza kwa ajili ya kuwa connect na watu ili kwa ajili ya kufika mbali zaidi, ukiacha mbali tu hizi tuzo ambazo mmewapa?
Of course, sisi kama CDEA, sisi ni creative hub, so tunaunganisha creatives wote. So tuna mawazo ya mbeleni kwamba tutakuwa na hub ambayo inawaleta wote pamoja, lakini kwa sasa ni kujenga ile network ili tuweze kuwa pamoja na of course na link yetu tufanye collaborations na watu wa Afrika Mashariki. Kama umeona kuna watu wameshinda kutoka Somalia, wengine ule ambaye ameshinda kutoka Kenya ana mtandao wa kuleta watu wa Afrika nzima ambaye wanafanya virtual reality waweze kuuza vitu vyao kwenye hiyo platform, hata kubadilisha mawazo. So watu wa Tanzania wakiungana na huyo Brian na platform yake watafika mbali. Yes.
Okay.
Asante.
Twende kidogo ya Kiingereza.